Kama Waswahili wasemavyo ya kwamba siku zote ukweli na uongo haviwezi kuchangamana, hakika hilo limeweza kuthibitika. Hii ni baada ya msanii wa Chief Goodlive ambaye alikuwa chini ya Chief Loot Music, huyu si mwingine ni Pipi Jojo, kuondoka pale katika management ya Chief Goodlive. Pipi Jojo amekuwa akifanya interviews nyingi sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Clouds, EATV na vyombo kadha wa kadha. Amekuwa akituhumu kwamba Chief Goodlive baada ya yeye kuondoka katika lebo ya Chief Loot Music, Chief Goodlive ameweza kuchukua akaunti yake ya YouTube. Pia ameweza kuchukua account zingine za mitandao ya kijamii ambazo msanii Pipi Jojo aliweza kuzifungua alipokuwa chini ya Chief Loot Music. Lakini baada ya kumhoji kwa kina huyu msanii Pipi Jojo kwamba ni nini ambacho kimekufanya uweze kuondoka katika utawala wa Chief Goodlive, kwa sababu Chief Goodlive ni miongoni mwa watu ambao walihakikisha msanii Pipi Jojo anang'ara. Alihakikisha msanii Pipi Jojo anaishi maisha fulani hivi ya kituristi, maisha fulani hivi ambayo yamesimama, yamenyoka, akawa akimpa misafara ya magari, nyumba nzuri, pesa ya kujikimu na matumizi mengi. Sasa ni ndoto ya vijana wengi ama wasanii wengi kupata management ambazo zinajali wasanii kama aliyokuwa nayo huyu msanii Pipi Jojo, lakini ghafla akatangaza kujiondoa katika chini ya lebo hiyo. Ni tukio ambalo limeshangaza watu wengi. Sasa baada ya kumhoji huyu msanii Pipi Jojo, yeye anadai kwamba chanzo cha kuondoka katika lebo ya Chief Loot Music ni mapenzi yake. Yeye ameamua kuondoka na ameamua kutafuta changamoto za kimuziki sehemu nyingine, lakini pia amekuwa akimshutumu Chief Goodlive kwamba kuna mambo ambayo anayafanya ambayo hakika hayajampendeza, na amekuwa akimuhusisha kwamba Chief Goodlive huenda akawa Illuminati, huenda akawa anafanya mambo fulani hivi ya kishirikina. Na yeye anaeleza kwamba siku moja baada ya kutoka nchini Kenya, kwa sababu kwa sasa Chief Goodlive anaishi nchini Kenya, baada ya kurudi Tanzania, Pipi Jojo anaeleza kwamba siku moja alipokuwa bafuni ama toilet aliweza kuanguka ghafla, na wazazi wake wakamwambia, bwana, sasa usijihusishe tena na msanii Chief Goodlive. Sasa yeye kwa kuwasikiliza wazazi na kuona kwamba dalili ambazo si za kawaida, kwa sababu yeye anadai alijaribu kumpigia Chief Goodlive, lakini Chief Goodlive hakuonyesha ushirikiano, akatoa kauli ambazo sio nzuri. Kiukweli zile kauli hazikuweza kumpendeza Pipi Jojo, na yeye akaamua kuondoka katika lebo ya Chief Goodlive, akaamua kusema kwamba bwana, mimi sitafanya tena kazi, nitaishi maisha yangu peke yangu. Sasa pia Chief Goodlive wamekuwa wakimchafua sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala hili, lakini yeye Chief Goodlive amejibu kwa kusema kwamba kilichomwangusha Pipi Jojo sio ugonjwa, ni stress, ni pressure. Baada ya Pipi Jojo kuondoka nchini Kenya na kurudi Tanzania, inasemekana msanii Gigy Money aliweza kwenda nchini Kenya. Sasa baada ya kwenda nchini Kenya, Pipi Jojo alizipata taarifa. Sasa baada ya Pipi Jojo kuzipata taarifa na akapata taarifa kwamba inasemekana Chief Goodlive ameweza kulala na ama kufanya mapenzi na Gigy Money, yeye Pipi Jojo akapandwa na pressure. Baada ya kupandwa na pressure akaanguka na kuzirahi. Huo ndio ukweli. Manake inasemekana ya kwamba Chief Goodlive pamoja na Pipi Jojo walikuwa na mahusiano. Naona siri hiyo. Pipi Jojo na Chief Goodlive walikuwa na mahusiano, walikuwa kwenye mapenzi. Sasa tukio hili baada ya Pipi Jojo kusikia ya kwamba Chief Goodlive ametembea na Gigy Money, akashindwa kuvumilia, uzalendo ukamshinda, akazilai kwa presha na kwa hasira akamtumia text ama meseji Chief Goodlive kwamba mimi sitafanya tena kazi chini ya lebo yako. Hicho ndicho chanzo halisi kilichomuondoa Pipi Jojo Katika lebo ya Chief Music. Na maneno haya sijayasema mimi, ameyasema yeye mwenyewe baba yake na Pipi Jojo, Chief Goodlive, kijana mdogo mwenye pesa. Sasa usiweze kusahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa udaku na taarifa nyingi za kiburudani na kimuziki. Ulikuwa na Daudi Bahati Mlawa, tukutane wakati mwingine. Hii ni Mlawa TV. Bye bye.